Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho hukujuza mambo mengi yanayotokea Kenya na hata nje ya Kenya. Wiki hii ambayo ni wiki ya Pasaka, kila mtu ako na hamsini zake. Kuna wale wanaokwenda kanisani, kuna wale wanaokwenda kujivinjari na kadhalika. Muhimu kutaja vile vile shughuli za utalii zimenoga msimu kama huu, na ndio hivyo katika studio hivi leo tuna wageni ambao watazungumzia swala zima la utalii, ama kwa sababu wanakutana na watalii, watuambie mawili kuhusiana na swala hilo. Tulikuwa namsubiri waziri kutoka katika kaunti ya Kwale, amesema akifika tutaendelea, lakini asipofika basi vile vile ni majaliwa. Karibu sana wageni wangu, ni wa kwanza ni Bi Zoe Wanjiru, karibu sana.
Asante.
Alafu vile vile nina Bi Nduta. Labda jitambulishe Wanjiru, unafanya shughuli gani kwanza, alafu ndio tuanze.
Asante kwa kutualika kwenye kipindi hiki.
Naam.
Kwa majina naitwa Zoe Wanjiru, nina kampuni ya tour inaitwa Bush and Events Africa.
Naam.
Na pia katika utalii pia na niko honorary warden kwenye KWS.
Mm. Umetambuliwa na shirika la huduma kwa wanyamapori.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante.
Alafu Nduta.
Shukran.
Naam.
Naitwa Nduta Njuguna.
Naam.
Mimi ndiye marketing manager wa hoteli maarufu sana Murang'a yaitwa Hotel Nokras.
Naam. Murang'a, maarufu Murang'a.
Yes. Yes.
Sawa, sasa tuanze na wewe kwa sababu wewe ni unafanya kazi ya kupokea watalii na kuwapeleka katika mbuga mbalimbali. Utaratibu ni upi? Kwa mfano unawatafuta ama unajitambulisha kupitia kwa mtandao ama inakuwaje?
Kwa wageni ambao wanatoka nchi za nje, huwa sana sana tunawapata kwenye mtandao, labda kwenye website au Facebook au Twitter.
Naam. Naam.
Sasa pale wanapotuona tunakuwa tumeweka contact zetu pale,
Naam.
wanatutumia barua pepe, kisha wanatuambia wanataka kwenda wapi, kisha tunawatengenezea package na wakifurahishwa na ile kisha wanapanga kuja.
Mm. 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 Na wakati unasema mnawatengenezea package kwa mfano, kuna masuala ambayo mnazingatia, manake huyo ni mgeni anatoka nchi za nje pengine. Kuna mambo ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba wakija wako salama na kadhalika.
Ndio, lazima uhakikishe kwa sababu unajua wakija hapa watakuwa ni wageni wako.
Naam.
Kwa hivyo kama vile tu kama wewe unavyokuwa na wageni nyumbani, unawashughulikia, unahakikisha wanapolala ni pahali pazuri, chakula ni kizuri, usalama pia lazima uhakikishe haujawapeleka pahali pabaya.
Mm. Mm. Naam.
Na kama ni gari pia huwa tunawapatia, lazima uhakikishe gari iko nzuri kabisa, kwa sababu chochote ambacho kibaya kinaweza tokea, wewe ndio utaletewa lawama.
Naam. Mm. Mm. Mnawakaribisha vizuri kama nilivyowakaribisha.
Ndio.
Nduta, wewe na unasemaje? Wewe mnahusiana na wageni wa nje ama wageni wa hapa ndani? Mm.
Wote Paul, tunahusiana na tunachukua wageni wa kutoka nje kama sasa hivi sasa Pasaka tuko na wengi sana wametoka nchi tofauti from kutoka East Africa na pia kutoka abroad like UK.
Mm. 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 Mm.
Na pia tuko na local tourists ambao hao ndio huwa wengi sana, especially wenye wanakuja Central Highlands.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Sawa sawa. Katika kutofautisha hawa wageni, mnawatofautisha vipi? Manake kuna watu wanasema kwamba nyinyi mashirika ambayo mnahusika na mambo ya watalii mnapendelea wageni sana. Ni kweli hilo?
Wageni wa kutoka nje?
Kutoka nje.
Si kweli, siwezi sema ni kweli kwa sababu unajua kama hii industry yetu ina misimu.
Mm. Naam.
Unapata kama kuanzia sema January hadi mwezi wa 4 hivi kuna wale wageni wa nje watakuwa.
Mm. Mm. Naam.
Lakini mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6 hawaji.
Mm.
Inakuwa ni low season. Unaona sasa lazima pia kuna wale wageni wa humu nchini unawashughulikia kabisa, kwa sababu wageni wa international hawako mwaka mzima.
Mm.
Kwa hivyo unajaribu kubalance wote.
Mm.
Kwa hivyo huwezi sema unapendelea wengine kuliko wengine, wote wanakunufaa.
Na hayo ni maoni yake. Wewe unasemaje huko Murang'a? Ni watalii kutoka nje ambao wanaheshimiwa sana na kupigiwa saluti, alafu mimi Nabiswa nikija huko inakuwa tofauti.
Paul, nimetoka hoteli ambayo inaitwa Nokras.
Naam. Mm.
Mwenye mwanzilishi wa Nokras akianza alikuwa anamaanisha no class.
Mm.
Sasa
Oh, kwa hivyo ilivunja ni sarufi ilivunjwa vunjwa, sio?
ndio kabisa.
Eh.
Hutembea sana nchi tofauti.
Eh. Mm.
Sasa anaenda kwingine anapata especially hizo nchi za nje kuna kind of discriminations that happen.
Mm. Pengine ubaguzi hivi.
Ndio, sorry.
Mm. Mm.
Sasa akaona huku aje Kenya afungue hoteli mzuri ambayo iko na hiyo class ya juu, lakini ambayo iko open kwa kila mtu kutoka Nairobi, kutoka huo umetoka wapi, unapewa treatment.
Mm. Naam. Mm.
Unapewa treatment ambayo inafanana, inasawazishwa.
Inakuwa na usawa.
Mhm. Yeah.
Na wewe ulivyokuwa unasema kwamba hakuna hilo swala la ubaguzi na kadhalika. Tuingilie swala la usalama. Mnafanyaje? Mnafanya kazi na polisi ama namna gani ili kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja Kenya, kwanza ni watalii ambao wana sifa nzuri, kwa mfano hawashiriki kwa matendo ya maovu na kadhalika.
Mm.
Mnafanyaje? Mna vipimo vya kupima, mkiona mtu mnaona huyu ni mtu mzuri ama vipi?
Okay, kwa hatuwezi sema unaweza hakikisha kwamba 100% kwamba yule mtu ni mtu mzuri, sababu unajua kama wewe tuseme kwa umewapata tu sana sana labda kwenye mtandao au labda wengine umeambiliwa na wale ambao umeambiliwa na marafiki zao au familia, hao utakuwa sure.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Lakini wale wakupata tu kwenye mtandao hauwezi jua. Lakini vile tunavyofanya, tunaamini kwamba serikali ya Kenya imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hawa wageni tangu tu pale wanapofika kwenye uwanja wa ndege wanapitia katika screening kabisa. Kwa hivyo kabla waje kwako, yeah, wanakaguliwa kabisa.
Wanakaguliwa. Mm.
Kama ni passport yake imeangaliwa ikaonekana ni nzuri. Kwa hivyo kabla afike kwako pale unapomsubiri, anakuwa tayari ameshaangaliwa, kuna alichokibeba ambacho ni kibaya.
Mm.
Eh.
Nduta, na nyinyi mnafanyaje kuhakikisha kwamba hawa watu wanaoingia Kenya kwa mfano ni wazuri, hawajabeba tuseme mabomu na kadhalika, manake kumekuwa na mambo ya ugaidi na ni jambo la kawaida.
Mhm.
Mnafanyaje?
Ya kwanza au tour operators wanawakagua kabla walete.
Naam. Mm.
Naye kwa hoteli kile ambacho tunafanya tuna vikaguzi
Mm. Mlango.
kwenye milango.
Naam.
Tuko na CCTV kila mahali public area.
Lakini zinafanya kazi.
Ndio, kabisa.
Manake unajua zinaweza kuwa picha tu lakini hazinasi kitu, au sio?
Za NASA kwa sababu pia unaangalia pia usalama wao wakiingia, si kuangalia mao ndio wezi, lakini pia unawaangalia usalama wao.
Mm. Mm.
Alafu pia tunachukua ID, tunafanya photocopies, saa zile tunawasajili kuingia kwenye rooms.
Mm. Naam.
Yeah.
Hiyo na nyinyi mnawasajili vipi? Kwa sababu kwa miaka yani manake unajua kuna watu wanaweza kuja ni wana vitambulisho na kuna wale watoto ambao pengine hawana vitambulisho.
Mm.
Mnafanyaje?
Tuseme kama wale wageni ambao wametoka nje, lazima awe amesafiri na passport hata kama ni mtoto.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hata kabla waje huwa wametutumia kwenye email, wamefanya copy wametutumia, na kama ni malipo sana sana huwa wanalipa, wanatumia kadi au wamelipa kupitia kwenye benki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tayari pia una details zao kupitia hapo.
Mm.
Kwa hivyo kabla aje unajua ye ni nani, ametoka nchi gani, ana umri upi, anasafiri na nani, hayo yote ushajua tayari.
Mm.
Mm.
Na hili suala la lugha, manake watalii ni watu, utapata mtalii ni Mreno, utapata Mbelgiji na kadhalika. Inakuwaje wakati wewe unakutana na Mgiriki ajui Kiingereza hiki kilipita na maji tu ama Kifaransa, inakuwaje?
Kwanza tukipatia mtu kazi ambayo kwanza ni ya front office au huwa wamefundishwa lugha tofauti, lakini ukipata mtu hajui
Naam. Mm. Naam. Mgiriki kwa mfano. Naam.
Mgiriki kwa mfano, na hiyo ni lugha ambayo ni ngumu sana upate mtu huku amesoma.
Eh. Eh.
Tunapata translators.
Mm. Ya wale ambao wanatafsiri na kufasiri. Naam.
Ndio, naye au ambao wanatafsiri wanalipwa na mgeni ama wanalipwa na sisi, inategemea sasa na vile tutakubaliana na mgeni.
Mm. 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 Wanjiru, umewahi kujipata katika hali kama hiyo, mtu anakuzungumzia ni kama anazungumza na bubu kwa sababu lugha hamuelewani?
Mara nyingi kabla wafike huwa tayari tushawauliza maswali.
Mm. Mm.
Nauliza unazungumza lugha gani?
Mm.
Kwa sababu unajua wakienda kwenye safari watakuwa na guide.
Naam.
Tunauliza unataka guide anayezungumza lugha fulani labda. Kama unapata kwa mfano mtu amekuja lakini amekuja na wazazi wake.
Mm. Naam.
Tuseme ametoka Urusi, wazazi wake hawajui kabisa Kiingereza.
Mm.
Sasa inabidi watafutie guide ambaye anaweza zungumza nao kwa lugha ambayo wataelewa.
Eh. Mm. Kwa hivyo unachosema katika swala la utalii kwa jumla ina gharama kubwa, maanake lazima pengine mtu asome zaidi ya lugha moja na kadhalika ndiye aajiriwe. Naam.
Itakuwa kwa advantage yako.
Mm.
Ukiwa na lugha nyingi ambazo unaweza zungumza ndio faida pia kwako.
Mm.
Kwa sababu sio kila wakati utapata ambao wanazungumza Kiingereza peke yake.
Mm. Bado katika hilo swala la lugha, nyinyi mmehakikisha kwamba mmeweka watu wa kutosha, manake kuna wakati wanakuja watalii wengi na utapata pengine Mgiriki, utapata Mspaniola, utapata Mfaransa na kadhalika. Sasa kama huyo mtu ajui yule ambaye yuko hapo katika eneo la mapokezi, ile front office, kama haelewi hizo lugha inakuwaje?
Sasa vile rafiki yangu hapa amesema, kwanza ukimsajili akifanya booking yake atasema ni lugha gani ako comfortable kuongea.
Mm. Naam. Naam. Mm. Ambaye anaelewa vizuri. Naam.
Ndio. Sasa tukijua hatuna mtu ama wako wengi sana na haitoshi ile leba tuko nayo kwa hoteli haitoshi, inabidi tunaleta watu on board kutoka Nairobi ama kutoka kwingine.
Mm. Mm. Mm.
Tuko na database ya hao watafsiri.
Mm.
Ndio.
Wanjiru, kuna ile swala la nyinyi unajua mnapeleka watalii katika mbuga na kadhalika. Mimi nimekuwa nikifuatilia wakati moja unapata kwa mfano watalii hata wanafariki kwa ajali ya barabara na kadhalika. Sasa kisa kama hicho kinapotokea kwa mfano, na wewe vile vile unataka kampuni yako imarike kabisa, unafanyaje? Hawa watu wana bima ama wakija ndio hivyo tu?
Mara nyingi ni ngumu sana upate mtalii ambaye amekuja na hana bima.
Mm.
In fact tunatakanga ikae ni kama ni lazima awe nayo, sababu unajua ajali haujui itakuja wakati upi au chochote.
Naam.
Wengine hata huja na wakawa wagonjwa sana.
Mm.
Kwa hivyo sasa zile details za bima yake, kuna ile form huwa wanajaza kabla hata waje, wamekupatia hizo details zote.
Mm. Naam.
So chochote kikitokea unafuatilia ukitumia hizo.
Mm.
Na pia lazima wakupatie namba ya simu ya mtu ambaye hayuko nao kwenye safari, ambaye kitu kikitokea unaweza kumpata.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa kitu kikitokea unazungumza na yule kwanza kumjulisha, kisha sasa unaanza kufanya vyovyote utakavyoweza hapa on the ground.
Naam. Naam. Mm. Nduta, hawa watalii wanakuja mara nyingi, wacha tuzungumzie wale wanatoka nje, na wakati mwingine wanapiga kambi kupita muda ulioweka, unaelewa? Sasa nyinyi mnafanyaje? Manake anakuja hapa pengine anapata raha raha Kenya, anapata mrembo na mambo kama hayo kwa mfano. Anakita kambi Kenya kabisa, hataki kurudi. Sasa mnafanyaje? Manake inakuwa haramu muda ukipita, sio? Nyinyi mnafanyaje kuhakikisha kwamba huyu mtu akisha muda wake ukishakwisha, pia asafiri tu arejee kwao?
Okay, sana sana hawa kutoka huko nje wengi wao huwa wameletwa na tour operators na huwa wamebook kwa kutoka kwa muda huu hadi huu.
Mm. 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 Mm.
Muda wake ukifika tunamuuliza ama yataka extension.
Mm.
Na akitaka extension bado usajili ni ule ule.
Mm.
Mnaangalia passport ama amekubalishwa kukaa ndani. Kama hajakubalishwa sasa hapo ndo unamuadvise, unamshauri.
Mm. Unamshauri. Lakini kwani hamtaki hela? Mtu anaendelea kulipa alafu mnaacha tu anaenda aisee.
Ndio, lakini kuna vile pia huko watu, taratibu wanaweza pewa extension.
Taratibu.
wakitaka kutoka kwa government. Lakini si up to sisi tuamue, kwa sababu anataka kukaa, wacha akae, kwa sababu analeta pesa. Pia itakuwa tunakiuka sheria.
Nyinyi ndio hizi shida zote.